Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Leo ni tarehe 11 katika mwezi wa Safar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na darasa zetu za kiimani, kukumbushana juu ya masuala ya kiimani. Allah tabaraka wa taala tuwafikishe. Shetani anakushambulia wewe kupitia udhaifu wako. Ukitaka kujua hili, sikiliza haya ninayokuambia. Ibilisi anakuvamia wewe kutokana na udhaifu uliokuwa nao wakati huo. Kama udhaifu wako ni kuongea, Ibilisi anapitia kwenye kuongea, akufanye uongee matusi, ufitinishe, ufanye jambo baya baya tu, anapitia kwenye udhaifu. Kama udhaifu wako ni uchumi, huna pesa, Ibilisi anapitia kwenye uchumi. Atakushawishi ukope mikopo ya riba, atakushawishi ufanye hivi, ufanye, na hata kumfanya mkeo nyumbani asivumilie. Cha msingi tu ni uvurugike. Ibilisi anakushambulia kupitia udhaifu wako. Ibilisi anakushambulia kupitia udhaifu wako. Kama huna mke, Ibilisi anakushambulia, aja huyu si hana mke, anakushambulia kupitia mke wako, kupitia ile udhaifu wako. Hauna mke, atakuletea mashawishi ya kwenda kuzini. Na hata kama una mke, ila anajua wewe udhaifu wako ni kwamba wewe na mkeo hamuelewani, atakutia ushawishi, tafuta mchepuko. Wewe kaa tu tafakari, ujue ninayoongea, utaelewa tu, utaelewa tu. Sasa Ibilisi anaonekana katika namna mbili, na tuna vita naye katika namna mbili. Tuna vita na Ibilisi katika ghaibu, katika ulimwengu usioonekana, na tuna vita na Ibilisi katika ulimwengu unaoonekana. Vita vyetu na shetani Ibilisi katika vita visivyo, katika ulimwengu usioonekana ni majini, na vita vyetu na shetani katika ulimwengu unaoonekana ni wanadamu ambao wanawatumikia wale majini. Jini lile, sasa tunabidi tupigane vita kwenye ulimwengu usioonekana kwanza, tushinde, ndio tutawashinda katika ulimwengu unaoonekana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza kupewa ujumbe wa kufikisha, alianza kufundisha kwanza pale Maka. Amefundisha miaka 13 kuwapiganisha maswahaba kwenye vita na shetani katika ulimwengu usioonekana. Unaona? Lakini ukija katika ulimwengu huu ambao unaonekana, Ibilisi anawatumia wanadamu. Wewe unamuona ni mtu sawa, lakini ndani ya roho yake Ibilisi ametake control. Kwa anayofanya ni ushetani, kwa sababu ndani ya roho yake kuna kiumbe kimekava ile nafasi. Kwa Ibilisi anadili na udhaifu wetu. Chunga sana udhaifu wako. Kama udhaifu wako ni uchumi, ujue kabisa kwenye uchumi wangu na vita kubwa sana na Ibilisi. Kama udhaifu wako ni mdomo, jua kabisa huu mdomo wangu na vita sana na Ibilisi na shetani, huu mdomo. Yaani lazima ujue namna ya kujilinda, usije ukatumika ukashangaa una mwasi Mwenyezi Mungu kupitia huo udhaifu. Na ujitahidi kuimarisha huo udhaifu uondoke. Na Allah namuomba ajalie pesi uondoke. Amin. Huo ndio Ibilisi. Ukiziba kwenye udhaifu umemtoa shetani. Na kwenye udhaifu kuuziba sio mpaka uwe na mali au uwe na kitu. Kwa mfano udhaifu wa mali, huna uchumi mzuri, sio mpaka uwe na mali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na udhaifu pia wa mali. Alifanya nini? Unakula ndita, kaza. Kaza baba, imani ngumu. Kaza. Ukilegeza tu Ibilisi amekuchukua. Nabii Isa amekaza, alikuwa na hajala chakula, kakaa siku 40. Ibilisi kaja kuona huu ndio udhaifu niupitie. Lakini alishindwa sababu alikaza. Huna mke ndiyo, Ibilisi anakushawishi kazini. Kaza baba, pata hela kaoe. Pata pesa nenda kaoe. Kaza. Yani Kaza ndita kweli kweli, yani sio mwepesi. Hiyo ndio namna pekee ya kumshinda Ibilisi. Shetani, Allah anasema ni adui yetu aliye dhahiri. Tumesema hapa vita tunazo mbili na shetani. Vita ya kwanza katika ulimwengu usioonekana. Vita ya pili katika ulimwengu tunaouona. Katika ulimwengu ule anawatumia majini, katika ulimwengu huu anawatumia watu. Ndio maana kwenye Qur'ani kuna Suratul Nas, mwishoni pale tunasema minal jinnati wan nas. Ibilisi anawatumia majini na watu kwenye kufanya madhambi na machafu. Naomba Allah tabaraka wa taala atukinge na sheitani na Ibilisi na kizazi chake cha majini na hata katika mawakala wake katika watu, atukinge nao. Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.